Mr. Speaker, Kawira ameondolewa na ile kiburi yake na kutaka kukalia watu kwa kichwa Meru. Sisi wa Meru hatutawali tukiketiwa kwa kichwa. Wacha aende sasa. Kiongozi ameapishwa leo, kijana mwepesi. Hii maneno ya juzi ya koti, Jaji Mwabuye ku uphold the impeachment of the former, sasa tunamuita former governor wa Meru Kawira Mwangaza. Mimi nilisema hapa kutoka mwanzo, hakuna jamii haina wazee, na kama Kawira Mwangaza alikaa Meru miaka 2 bila kutambua hii Meru iko na wazee, mimi nilionelea aende mapema. Hakuna haja ya kukaa na mtu ambaye hatambui wazee. Pale Meru, ukienda pale Meru mpaka uwe ujue kuna mzee anaitwa Kiraitu Murungi ndio uweze kusurvive. Hata kama alianguka, ni kama vile Umasaini kulikuwa na Ntimama, ulikuwa uendi kinyume na Ntimama, na mpaka leo ni Ntimama. Pale Meru kuna wazee. Kawira Mwangaza amezibaziba kila mahali. Wazee hata unajua ng'ombe mzee ni atumaji. Wewe umezibia ng'ombe mzee zote maji. Sasa wewe utaishi namna gani? Mr. Speaker, Kawira ameondolewa na ile kiburi yake na kutaka kukalia watu kwa kichwa Meru. Sisi wa Meru hatutawali tukiketiwa kwa kichwa. Wacha aende sasa. Kiongozi ameapishwa leo, kijana mwepesi anaitwa Mutuma M'Ethingia. Mutuma M'Ethingia, huyo ndio gavana wa Meru. Mutuma M'Ethingia. Mr. Speaker, wacha awe ni mkora, lakini ni gavana wa Meru County kwa miaka ingine 3 ijayo. Kwa hivyo nikimalizia nasema wacha Kawira Mwangaza aende nyumbani pole pole, aende afanye exercise ya kuwa bishop kamili wa kanisani. Asante sana. Swali hii Kawira Mwangaza kupata ugavana ni kutereza, tulitereza kidogo kidogo tu. Sisi wa Meru baba, sisi tunajua mama ni wa kukamua ng'ombe na ni wa nyumbani, kuangalia watoto waende shule na kuangalia shamba. Hii mambo ingine ya ukubwa hii ya ukubwa hii, Wameru hawawezi kubaliana na hiyo maneno. Asante sana.
Mada ya Kawira Mwangaza, mimi kwa upande wangu nilikuwa nasema haki imetendeka kwa watu wa Meru, kwa sababu saizi Wakenya wengi wameanza kulaumu serikali ya Ruto, ati Ruto amefanya judiciary system inaegemea upande mmoja. Hata sisi hapa tunangoja tu magavana wengine, kama sheria itakuwa imekufikia kama ya Kawira Mwangaza na uende nyumbani, tutafurahia sana. Mheshimiwa Spika, nikitaka kusema hivi ya kwamba kama wewe umepatikana na makosa, tuache kuweka rais kwa kila jambo. We have the institutions. Nadhani Kawira Mwangaza alipitia county level, akakuja Senate, akaenda High Court. Saizi nasikia amekimbia ameenda Court of Appeal, ambapo kuna uwezekano Court of Appeal ita uphold the High Court decisions. Akienda Supreme Court, wembe ni ule ule. Na hizi zote ukiangalia zile mastaka ambayo ziliwekwa kwake ni za ukweli, kwa sababu the moment if even hata kama umeiba shilingi 1 za kaunti ama kama shilingi 1 imepotea, hapo umeviolate chapter 6 of the constitution, leadership and integrity. Unaelewa? Na ukiangalia zile malalamishi za Kawira Mwangaza, za wale ma MCA, yule mwanamke ni kama wakati alikuwa anaingia kwa siasa hakusoma kitabu ya 48 Rules of Power. Rule number 1, the boss is always right. Number 4, tumia uadui wako kwa kisiasa. Aliingia kwa bungeni akadharau wale wa MCA, wa MCA wake na wale watangulizi wake kama Kiraitu Murungi. Mheshimiwa Spika, nikitaka kuambia bunge ya kwamba tusiweke Ruto katika hilo mambo, kwa sababu leo pia naomba after ilikuwa leo naomba after Supreme Court decision alitweet "Ruto must go."
Akadelete kwa Twitter account yake, lakini hakujui internet is very sharp. Kuna wengine wali screenshot. High Court, asante sana Mheshimiwa Speaker, High Court imefanya kenye Senate ilifanya. Umejua, before you go to High Court, tukitoka Senate, don't expect anything big from High Court, any court, because ukiangalia the procedure ambayo inawekwa pale kwa Senate wakati the impeachment, hata ukiwa unafuatilia ile mambo ya impeachment ya Gachagua, hakuna kinyume kitachoenda, hakuna, there is no different. High Court itafanya tu venye Senate ilifanya, because Senate inafanya ile kitu ambako iko kwa katiba. Hawa walifuatilia ile procedure yote, ni tu delay ndio huwa wanafanya. Sasa hakuna tofauti ya Court of Appeal na Supreme Court. Asante sana.